Ili neno la Mungu anachukia kuachana, ni kweli hilo andiko lipo, sikatai, ni kweli kabisa, Mungu anachukia kuachana. Limeandikwa wapi? Ilikuwaje mpaka Mungu akaandika, mpaka haya maandiko yakaandikwa? Haya maneno tunapata kwenye kitabu cha Malaki sura ya pili. Utasoma ukitaka kuelewa kabisa huu mlolongo mzima, wewe usoma Malaki yote sura ya pili. Lakini hilo neno Mungu anachukia kuachana au mimi ninachukia kuachana, leo kwenye Malaki sura ya pili mstari wa 16. Kuna mambo mengi yamezungumzwa hapo sana, kwamba watu, je, unataka mimi niwe shahidi kati yako na mke wako, mke wa ujana wako? Umemtenda kwa hiana, umelivunja agano. Nilifanya muwe mmoja. Kwa nini muwe mmoja? Ili nipate uzao utakaomcha Mungu. Na neno hiana maana yake ni usaliti wa kindoa, wa kiagano, kwamba unapomuacha mke wako na kwenda kuoa mwanamke mwingine umemfanyia hiana, umemwacha kwa hiana, umemsaliti. Na hapa wanazuoni wanaosoma maandiko, ilifikia hatua Wayahudi wanaume wanawaacha wake zao wanaenda kuoa mataifa. Kwa hiyo unakuta kijana wa Kiyahudi ambaye ana mke nyumbani, kwa sababu anazozijua yeye, anaona pisikali ya Kifilisti, anamwacha mke wake wa ujana wake wa Kiisraeli, anaenda kuoa Mfilisti. Bwana akasema ninachukia kuachana, akasema pia nachukia jeuri. Kuna mambo mengi ukisoma hapo utayaelewa. Sasa mimi naomba nitoke huko nije moja kwa moja kwenye ndoa ya Kikristo. Ndoa ni kweli ni jambo la kiroho. Kwa nini ndoa ni jambo la kiroho? Kwa sababu aliyeanzisha ndoa ni Mungu, na Mungu ni roho, sio mwili. Lakini wana wa Mungu, ndoa haishi Mungu, ndoa anaishi mwanadamu. Mwanadamu huyu ambaye ameumbwa katika mwili, katika roho na katika nafsi, ndio anayeishi ndoa. Tumekuwa na maandiko mengi ya kututia moyo kwamba vita yetu sio ya kimwili, ni vita ya roho. Vita yetu ni ya rohoni, sio ya mwilini. Ni kweli kabisa, vita vyetu ni katika roho, kupinga falme na majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa giza. Wana wa Mungu, ndoa, mtu anapopigwa ngumi, hiyo sio vita tena ya rohoni. Ndoa, mtu anapokatwa panga, hiyo vita tena sio ya rohoni. Ndoa, mtu anapong'olewa meno, hiyo vita tena sio ya rohoni. Ndoa, mtu anapotobolewa jicho, mtu anapochukuliwa mkanda anapigwa mkanda, hiyo vita tena sio ya rohoni. Ndoa, mtu anapowekewa sumu kwenye chakula, hiyo vita tena sio ya rohoni, wana wa Mungu. Hiyo ni vita ya mwilini ambayo inatakiwa itatuliwe kimwili. Mimi siko hapa kujipendekeza kwa mtu, niko hapa kwa ajili ya Mungu. Dada yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu, ndoa yako inapofikia hatua mnapigana, mnatukanana, mnadharauliana, mnafedheheshana, mnadhalilishana, tia akili kichwani mwako. Sasa hivi kuna watu wanaishi kwenye ndoa kama mazombi, yaani ni kama mazombi, sijui kama unaelewa zombi. Yaani mtu yupo lakini sio yeye tena, hisia zilishakufa, hana amani, hana furaha, muda wote ni kulia. Kweli huo ni mpango wa Mungu kwamba uko kwenye ndoa ya kutoa machozi, ndoa ya kufanya uonekane kituko? Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli. Ndoa inaposhindikana, wapeni watu uhuru, hizo ndoa zivunjike.
Ndoa sio wokovu, ndoa sio Yesu kwamba nitamwacha Yesu siendi mbinguni. Hapana. Hamtanielewa leo, ila kuna siku mtanielewa. Niko hapa kabisa kupinga unyanyasaji katika ndoa kwa kigezo cha maandiko. Kwa kigezo cha maandiko fulani fulani yanakufanya unakuwa kama zombi, unakuwa kama taila, hauna uhuru, hauna amani, hauna yani sio wewe tena. Siko hapa kufanya hivyo. Siko hapa kufanya hivyo. Dada yangu, una haki ya kujitetea na unalindwa kabisa kisheria. Kaka yangu, una haki ya kujitetea na unalindwa kisheria. Siko hapa kukupeleka jehanamu, niko hapa kukuondoa kwenye gereza, kwenye kifungo cha ndoa isiyo sahihi na isiyo ya kimungu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Mnapopigana mapanga, Mungu yupo kati yenu hapo tena jamani? Mnapofikia hatua mwanaume unavua mkanda unampiga mke wako kama vile unapiga paka shume au paka mwizi, bado Mungu yuko hapo? Mwanamke unapofikia hatua kabisa unapika chakula unaweka sumu kwenye chakula cha mume wako, je, Mungu bado yuko hapo katikati yenu? Kama mmesuluhishana. Maana mpaka talaka kutoka sio kitu cha kuamka na kukurupuka. Kuna process. So mpaka unapofika hatua kwenda kuomba talaka ni kwamba umejiridhisha ndani ya nafsi yako kwamba I cannot do this anymore, kwamba siwezi kufanya hili tena, siwezi kuendelea tena. So mimi niko hapa kukuambia kwamba talaka sio tiketi yako ya kwenda jehanamu. Ukiwa na talaka ukaendelea kumcha Mungu, ukaendelea kumwabudu Mungu, ukaendelea kumtumikia Mungu, ukaendelea kumlingana Mungu, mbingu bado ni ya kwako. Narudia tena, leo unaweza usinielewe, lakini kwa siku utanielewa. Mungu akubariki sana. Na hii ni Sauti ya Tabibu. Segment yetu ni PE, Personal Experience, uzoefu binafsi. I love you.